Na kitu hapa nikiseme, unatakiwa uwe na mke ana sifa sita. Mnanielewa? Sifa ngapi? Sita. Halafu mwanamke mwingine huyo mwanamke ana sifa sita, alafu awe na sifa zingine tatu, zimekuwa ngapi? Halafu huyo mwanamke awe na sifa zingine mbili, zimekuwa ngapi? 11. Akipata hizo sifa, ukitoa talaka unatakiwa ukapimwe akili, hunu si mzima wewe. Wewe ni mwenda wazimu. Unanielewa? Sifatu halula, sifa ya kwanza ya mke lazima awe mtiifu, taa, awe ni mwanamke anamtii mmewe. Mnanielewa? Na lazima nyinyi wasomaji mjue maana ya kutii. Kutii ndo nini? Mke kumtii mume ni hivi: kitu chochote huyu mume atakachomuamrisha mkewe, madhali hamuamrishi kutenda dhambi, hata kama mke hakipendi vipi, anatakiwa kufanya. Narudia hapo, mke kumtii mume maana yake huyu mume amri yoyote atakayotoa kumwamrisha mkewe, madhali hamuamrishi kumwasi Mungu, huyu mke hata kama hilo jambo halipendi kiasi gani, anatakiwa kufanyaje? Alifanye, afanye. Upande wa pili, mume akimkataza mwanamke wake mkewe kitu chochote kile, madhali hamkatazi jambo la Mungu, sio huyu mwanamke hata kama analitaka vipi lile jambo awache. Mnaelewa hivyo? Ukiwa na mwanamke hivyo, utakachomuamrisha hata kama hakipendi, madhali sio amri ya madhambi, anatekeleza. Utakachomkataza hata kama anakitaka vipi, madhali humkatazi jambo la Mungu, humwambie wewe usifunge somo ya Ramadhani, humwambie wewe usisali, au sio? Yale ya Mungu humkatazi, unamkataza usiyoyataka wewe, hata kama anapenda vipi kuyafanya, awache. Huyo mke ndio mtiifu. Unanielewa? Uwe na mke kama huyo. Mimi sijui kama unaye huyo, sijui, lakini la kwanza ni hilo. Namba mbili, uwe naye mke kanaatun, ni mwanamke ambaye anajua kwa huyu mwanamume nitapata atakachopata na sio nitakachotaka. Narudia hapo, sifa ya pili, yule mwanamke awe kanaa, awe ni mwanamke ambaye anatambua na anakiri na anaridhika, huyu mume wangu kwake nitapata atakachopata na sio nitakachotaka mimi, kwa sababu zitapita mara nyingi sana yule mke ataka mambo na hayapo, au sio? Awe nazo akili yule mwanamke, ajue hata we mume kuna vitu vingi unataka na huna. Kwani we mume kuna mambo yote unapata? We mume mwenyewe yote unatakayo unapata? Leo unataka mchana wa leo ule ugali safi na mkundaji na kolekole au kuku safi, umeambulia kuleta nyumbani, ulichokipata ni miguu ya kuku. Ulitaka? Si umezidiwa tu na hali. Mwanamke ajue kwamba na huyu mwanamume ni mtu hapati kila anachotaka, na mimi ndo nimekuja chini yake. Sasa mimi kwa huyu nitapata atakachopata na sio nitakachotaka. Sifa ya pili hiyo. Sijui kama unaye mke huyo, sijajua kwanza, naeleza tu kwanza hapa kidogo. Namba tatu, sifa ya mwanamke, umpate mwanamke ambaye hataki kabisa, ye mwenyewe hataki kabisa jambo linaitwa marafiki, mashoga. Nyinyi watu mjue, ndoa nyingi dunia hii zimevunjwa na mashoga au marafiki wa nje. Shoga yake uwe we mumewe, we ndio mumewe, ndo kiongozi wake, ndo mshauri wake, ndio rafiki yake, au sio? Siku akiamua muishi kama marafiki, basi anakufanya rafiki, mnacheka, mnagonga na mikono, na wewe usiwe tena mkukutavu kama unauza sumu. Ukiona leta mkono peleka. Ah, mume wangu bwana, peleka mkono. Tap. Sio mkono leta. We nini, una akili? Unaharibu, utaharibu. Na ukikataa kuwa rafiki wa mkeo, ukikataa kuwa rafiki na shoga wa mkeo, atawatafuta nje. Na hao wa nje wakipatikana utajuta. Hii ndoa muda mfupi itakuwa. Sio, mnanielewa? Sifa ya tatu ya mke ni yule anomfanya mumewe ndio rafiki yake namba moja, na wengine hawatakiwi.
Namba 4, mke sifa yake ya 4 awe sio muumini wa safari, awe ni mke anayeridhika na anapenda zaidi kukaa kwake na sio kutoka. Wengine mmeoa wanawake wasafiri, sio wake zenu, ni wasafiri hao. Kutwa nzima kakuaga safari kama 10 hivi. Naenda kwa anti bwana, naenda kwa shangazi bwana, naenda kwa shoga yangu huku bwana, nakwenda hospitali bwana, safari kila saa. Wewe hujaoa mke, umeoa msafiri. Tafadhali usioe msafiri, umuoe mke ambaye anaona nyumbani kwake ndio destination yake, kwangu ndio nyumba, ndio kila kitu, na anapafurahia. Nanielewa? Anapafurahia kwake. Sifa namba 5 ya mkeo, iwe dini, taratibu na maisha na utamaduni wa kidini ni utaratibu wake wa kawaida. Isiwe kutekeleza mambo ya dini mpaka mtiane vibao. Yaani yule mwanamke tu hata kufunika nywele atoke nje kajihifadhi, hilo nalo mpaka mpigane. Wewe mbona unatoka hivi? Ambe, hizi nywele kani ulinipa wewe? Wewe mbona unatoka kichwa? Mbona wewe una kofia? Wewe mbona huna kofia? Kwa nini? Ukipata mke huyo umeliwa. Na umeliwa mchana adhuhuri, sio usiku. Iwe dini ni utamaduni wao. Ikifika muda wa swala, pengine yeye ndo anakukumbusha, mume wangu, mbona adhana, katawadhe, muda umefika. Yeye sio wewe, mke wangu naona adhana, sali. Mimi hata sisali mwenzangu. Aka sali tu. Na kama unasali ili upate pepo, usiwe na wasiwasi. Siku ukiingia peponi ukiona nakuja, hata usinifungulie mlango. Ingia tu wewe peke yako. Umeliwa. Umpate mke sifa yake ya 5 iwe ile dini ni jambo la damu yake, ndo alivyolelewa kule kwao. Anapenda dini yake, anampenda Mola wake, hapendi kumchukiza Mungu. Ni mke ana dini, mnanielewa? Ukimkosa huyo umeliwa. Namba 6, umpate mke ambaye atawapokea, atawaridhia, atawaheshimu na kuwapenda watu wako kwenye ukoo wako. Wewe si una wazee wako? Basi na ule mke aridhie kama wazee wako wewe ni wazee wake. Awape heshima wazee wako kama dhani, kudhani kama na yeye wamemzaa wao. Sawa? Ndugu zako, una ndugu zako wale wakija nyumbani awapokee mpaka wanaona raha. Wanasema kweli kaka umeoa. Kuna watu wanakusibana kaka umeoa, kwa kaka bana kaoa. Yaani anakutreat wewe sawa na anavyowatreat wale ndugu zako equally. Tofauti yako wewe na ndugu zako kwake ni yale mambo ya chumbani. Maana yasiwe yote tena, yasi mpaka ya chumbani. Yale ya chumbani yabaki ya kwako tu. Lakini mkitoka chumbani nyote mnahudumiwa vizuri. Na nielewa? Umpate mke huyo. Kuna wanawake wanaolewa hamtaki ndugu wa mume hata huyu, hata mmoja, na wengine sio ndugu, hata wazazi wako hawataki. Umeliwa. Na umeliwa adhuhuri, maana ndoa haitodumu hiyo. Mmezijua hizi sifa 6? Sijui kama mkeo anazo, sijui tena, mimi ndo najisemea tu hapa. Zifate sifa 3 baada ya hizi 6. Awe ni mwanamke ambaye atakushiba. Mmoja aliambiwa ishabihi bilqanaa wataa, akushibe, akupokee moyoni. Hasa mwajua mapenzi yanakaa moyoni, eh? Awe kakupokea moyoni, anasema huyu ndio kitu changu nimepewa na Mwenyezi Mungu, sio? Akushibe. Kama hujanielewa nakusaidia. Ikiwa mwanamke hajakushiba moyoni, maana yake ni nini? Ujuduka kaadamika, yani anakuona kuwepo kwako na kutokuwepo. Sasa yani ukiwepo sawa, ukirudi sawa, ukienda kaa mwezi mmoja huko miwili hamna neno yani ukiwepo sawa sawa tu, umeliwa. Pengine umeoa mke wa watu, badala ya kukuwaza anafikiria wale waume zake huko nyumbani waacha huko, yani mpaka anashangaa sasa hivi umekuwa unanukia kama harufu ya beberu la mbuzi. Ile harufu nzuri umeihamishia wapi? Ujue anawaza wanaume wengine. Unayempenda rohoni vizuri hata akanukaje, unaye tu. Sawa? Lile la kuvunda kama mtu la kwake halimnukii vibaya. Na wataalamu wanasema, nyinyi hamjui baadhi yenu, Mapenzi ni uchafu. Ili uyamudu mapenzi uwe mchafu kuliko mapenzi yenyewe. Wengine watoto wadogo hapa, ukiwa unielewi usubiri kwanza, wengine mtangoja kwanza. Mapenzi ni uchafu. Alhubu kadharun, mapenzi ni uchafu. Ili uyaweze yale mapenzi, unatakiwa wewe uwe mchafu kuliko yale mapenzi, ndio utakapoyaweza. Eti watu wazima wamenielewa hapa, wengine wanaona raha kabisa. Mimi nikupeni mfano sio mzuri kidogo. Ukiwa umekaa hapa na mkeo akaja, pengine hapa umekaa unasoma soma, akaja akatema mate hapa mezani, akatema mate mengi hapa, anakufurahisha, anakuudhi? Lakini yale mate akiyaleta mdomoni, ukawa unambusu mate yake yale, si unakunywa kama juisi ya Bakhresa? Basi nishie hapo. Mapenzi ni uchafu, ili uyaweze uwe mchafu kuliko mapenzi yenyewe. Kwa hiyo yule mwanamke sifa zile tatu nyingine, akushibe, asikuone tatizo, asikuone uchafu, asikuone kero, akushibe. Nanielewa? Namba mbili, achunge vizuri mno jicho lako. Akiamka akishinda kazi yake, turai makana wajhik, anachunga jicho lako. Kazi ya mke ni kuchunga jicho la mmewe. Nanielewa? Ndo nini kuchunga jicho? Alla taka ainuka minha ala qabihin, angalie jicho lako lisione kwake kitu kibaya. Kila ukimwangalia unakutana na mazuri. Kama ni nywele kaziweka vizuri, kama ni haka kauso kakatengeneza vizuri, kama kavaa hata kanga tu, basi ukiona una naam, hii sawa, kanga hii sio. Tatizo la wanawake siku hizi wanachunga jicho lao, yaani anafanya mambo aridhike yeye tu. Wewe umeridhika hujaridhika utajijua mwenyewe. Hachungi jicho lako wewe. Na ndio maana utamuona mwanamke anajiremba, anajipamba, anapendeza. Ukiona hayo jiandae kuagwa, maana ana safari. Ukimwona mwanamke anaoga na sabuni nzuri, anakuja anaingia ndani kwa dressing table saa nzima, hapa anapaka poda piko, hapa anapaka kiwi ya viatu na nini, we subiri, atakuja kukuaga huyo. Yaani hayo hajakufanyia wewe, sio kajifanyia yeye na hawa anawafuata. Achunge jicho lako wewe. Hivi nilivyovaa ndio jicho la mume wangu linafurahi? Hivi nilivyotengeneza nywele ndio jicho la mume wangu linapata raha? Hivi ninavyomtazama hivi ndio anafurahi? Kuna mwingine mwanamke sugu kama kauzu, anakutazama mpaka unataka ukimbie, anakuangalia tu namna kama hiyo. We mama, mbona unaniangalia hivyo? Sasa nikamwangalie nani? Nikamtazame nani? Mwangalie kwanza vile alivyo. Sasa hapa umeoa tatizo, sio? Kazi ya pili, mke yule achunge jicho lako. Nyinyi wasomaji mnanielewa? Ya tatu, achunge pua yako. Mwanamke achunge sana pua ya mmewe. La yashumanna anfuka minha illa atyaba rihin, pua yako kwake isipokee isipokuwa harufu nzuri. Akikupitia hapa unasema kapita huri la aini, ananukia. Unanielewa? Duniani kuna mambo mawili mawili kaweka Mwenyezi Mungu utaratibu, sio mimi, ni sunnatullahi, si mimi. Yako mawili mawili mambo. Ukiona kuna shibe na kuna njaa, au sio? Ukiona kuna afya kuna na maradhi. Mnanielewa ninavyosema? Ehe. Ukiona kuna kufurahi kuna na huzuni. Ukiona kuna kucheka na kulia kupo, sawa? Ukiona kuna kunukia ujue na kunuka kupo. Duniani kuna kunuka na kunukia, na haiwezekani yakosekane yote. Haiwezekani ikafika mahala mtu hanuki na hanukii. La, ukimuona mtu hanuki ujue ananukia. Mbona hamsemi? Ukimuona mtu hanuki ujue, na ukimuona mtu hanukii, wote mmenielewa. Shekhe, ukimuona mtu hanukii ana Alhamdulillah. Basi yule mke achunge pua yako. Kila mkipishana pua yako inasikia raha, umekutana naye. Asipokuwa mwerevu mwanamke kuchunga pua yako, pua yako itachungwa na wanawake makahaba nje.
Wale wanawake waliotoka nje wamejipulizia kila aina ya perfume, au sio? Mwanamke akitoka ametia body spray hii, katia mafuta, ananukia mwanamke. Piteni muone jamani, mtoka darasani leo kaeni pale nje muone, kila mwanamke ananukia. Na nani hapendi harufu nzuri? Mmemuona nani hapendi harufu nzuri? Ikiwa mke hachungi pua yako, apite ananukia, pua yako itaokotwa na wapita njia barabarani na watakudaka haraka sana, mara atapatikana naibul faili. Kama hujui nahau basi atapatikana naibul faili. Na naibul faili, wasomi wa lugha mnajua, hupewa haki zote za faili. Naibul faili yutwa jamiu huquqil faili, haki zote za faili akiondolewa anapewa nani? Naibul faili. Kwa mkeo achunge pua yako. Mmeyajua haya matatu? Yamekuwa mangapi?
Tisa.
Yamekuwa tisa. Apate na sifa mbili, na hizi ndo za mwisho. Faltakun almar'atu almuzawwajatu amama rabbiha taqiya wa amama ba'liha baghiya. Shikeni hayo maneno. Anatakiwa awe mwanamke aliyeolewa kwa Mola wake awe mcha Mungu sana. Mwanamke aliolewa awe mcha Mungu, kwa sababu Mungu ndo kamruzuku hii ndoa. Kuna wengine barabarani tele wanataka ndoa na hawajapata, au sio? Awe mcha Mungu mkeo kwa Mungu, lakini awe mcha Mungu kwa nani? Hamjanisikia? Awe mcha Mungu wapi? Kwa mume wake awe malaya. Narudia ibara, faltakun almar'atu almuzawwajatu amama rabbiha taqiya wa amama ba'liha baghiya. Mwanamke awe muhuni kwa mumewe. Ninyi ambao hamjaoa mtanisamehe. Humu ndani huyu mwanamke awe muhuni hasa, anakufanyia uhuni mpaka wasema naam, hii sawa, unakiri. Kwa nini? Huko nje kuna wanawake wahuni wakubwa. Yale watakayoyafanya huko nje huko, huyu mkeo hafanyi. Siku moja huyu mume atakimbilia huko nje, au sio? Nakupeni mfano wa mwisho tufunge darasa hapa. Wengi wenu hapa mmewahi kula kwa mama ntilie, au si hivyo? Mnawajua mama ntilie? Hamjawahi kwenda? Mbona kama hamuwajui? Mama ntilie. Siku hizi kuna na mpaka baba ntilie. Mimi baba ntilie simtaki. Namtaka huyu mama ntilie. Na huyu mama ntilie akiwa ni binti yako, akiwa ni dada yako, akiwa ni mama yako, akiwa ni mke, usikubali akawa mama ntilie. Mwanamke asiwe mama ntilie. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake sikutia. Mama ntilie manake huwa anatia, au sio? Huyu hatotia kitu kimoja. Kuna siku atatia vitu vingi. Kama hujanielewa hayakuhusu haya. Subiri niseme yanayokuhusu. Mama ntilie hatii kitu kimoja. Wale wanaokuja kutiliwa watatiliwa mengi sana. Kwa hiyo asiwe dada yako mama ntilie, muokoe kabisa atoke kule barabarani. Na wale mabwana wanakwenda kwa mama ntilie, wacheshi. Kwa mama ntilie, hendi mtu kanuna. Anaongea naye kwa lugha mahususi kidogo. Mama vipi leo? Nazi kidogo ipo. Anacheka cheka. Nyumbani kwake acheki. Anacheka kwa mama ntilie hapa. Sasa mama ntilie naye anakuwa hodari. Ile lugha ya kukukaribisha tu. Utasema jamani, basi mbona mke wangu anikaribishi hivi? Anakukaribisha. Anafuta na pale benchi sio sofa, ni benchi. Na pengine lina misumari kidogo, lakini anafutafuta vizuri. Karibu karibu. Wewe mbona umechelewa jamani? Wewe naye bwana. Umesikia sauti hiyo? Mama ntilie anakutilia huyo. Karibu kaa hapa. Unakaa hapa, anakuja karibu. Ehe, vipi leo? Kwanza pole na kazi. Pole sana na majukumu. Ndo mambo bwana. Siku moja utafanikiwa tu. Sasa leo hapa nina ugali mimi, nina ndizi, unafahamu, nina wali, nimepika. Wewe unatamani nini leo? Unaona unavyoulizwa? Hayo nyumbani hujaulizwa toka uzaliwe. Ukifika unatengewa ugali na dagaa kauzu na maji ya kunawa utatafuta mwenyewe. Huyu mama ntilie anakuuliza na chai, na chai ya maziwa, na chai ya tangawizi, na chai ya rangi, na chai dawa.
Iko hapa chai dawa, sio inatibu nini, mtajua nyinyi baadaye, lakini ipo chai dawa. Unataka nini? Unachagua. Kakutizama machoni, mama ntilie, unachagua. Na amekutizama, hakuangalii, anakutizama. Anakutizama kwa jicho mahususi. Ile jicho ni maalum. Ilo jicho nyumbani hujawahi kuangaliwa hata siku hii. Ah, mimi bana leo nadhani hebu nipe ugali wa dona na samaki wa ukaanga na mboga mboga kidogo. Ah, umepata hilo tu, sema jengine. Mbona anataka jengine? Hilo umepata, sema tu jengine. Mbona umetaka dogo? Nyie mleteni maji hapa. Kaenda kule anagawa, anakuletea, anakuja kwa mwendo mishiatal hudhudi amama Suleiman, mishiatal muaddibi amama almuaddabi, mishiatal muaddibi kalmayiti amama almughassil. Anakuja kwa hatua, kabeba tray na kila kitu. Akifika pale akitenga, hasubiri wewe ufanye kazi, anaanza kubagua kimoja kimoja, anaweka pake. Ana maji kaleta hapa ya moto, sio? Wanaweka maji ya moto bwana. Nyumbani hujawahi kunawa maji ya moto. Anakunawisha mwenyewe na huku jicho lake lipo kwako. Vipi, ya moto sana? Kama ya moto nipunguze, kunawisha. Yaani unabaki unakohoa kohoa tu pale kikohoa, wala huumwi. Nakohoa kohoa tu kama majununi vile. Anakunawisha pale vizuri, kimaliza analeta tishu, nafutafuta mikono na tishu, anasogea, karibu baba, karibu. Chochote unaona kimekaa vibaya nite tu, usisite, nite hapa. Na mimi siko mbali, niko hapo. Unaanza kula, lakini unakula unatafakari ulivyokaribishwa, unatafakari maneno uliopewa, na jicho lako lipo kwake halijaondoka. Sababu yeye mwenyewe ni burudani nyingine huyo. Sio? Akimaliza kukuhudumia, katikati karudi, vipi, kila kitu kipo sawa? Hakuna nilichoteleza bwana Adamu, mimi pengine nimeteleza mkono. Wanasema kuteleza mkono. Sisi tunajua kuteleza mguu, wao wanatelezaga mkono. Hakuna nilichoteleza kidogo. Karibu, jisikie vizuri huko nyumbani tu. Siku nyingine nakuwa sipo, hivi wanangu watakutumikia vizuri sana. Unanawishwa mkono, unaletewa kitambaa au tishu pale na nini. Sasa unatoa pesa unalipa. Wallahi wengi wenu kwa huduma za sura kama hii, chenji huwa mnamwachia. Kwa nini? Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Ambia chenji tena, awe naye chenji bwana. Utanunua vocha kidogo 2000, umeacha vocha 2000 vocha, mambo yenyewe ndo kama haya. Naacha 2000 pale, sema chenji una haja nayo. Ukiendelea pale, iko siku moja wewe na huyu mama ntilie mtabadilishana namba ya simu, sio? Mkipeana namba ya simu, hadhihi khutwatun thaniya, mmepiga hatua ya pili. Mkiendelea, kuna siku kutatengenezwa matembezi ya hiari kutembeleana, sijui tu wapi, kama kwake kwako sijui, lakini kutakuja matembezi. Naweza kukupigia tu kidogo, salamu alaykum, vipi hali leo, umekuja kwenye chakula? Ah, mimi sijaja leo, siku ya pili naumwa na homa, na homa kweli. Ah, pole sana. Kwani unakaa wapi? Ushapata dawa? Utazani umekuwa daktari, kumbe tapeli tu. Ushapata dawa? Ah, mimi dawa sijapata. Basi nitakuja kukutembelea. Ah, njoo kwanza, mimi nakaa peke yangu. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Na huyu mmemuelewa, anakaa peke yake. Anakwambia karibu na anakaa peke yake. Mambo hayo akufanyie mkeo. Faltakunil mar'atul muzawwaja amama rabbiha taqiya wa amama ba'liha baghiya. Mke aliyeolewa kwa Mungu awe mcha Mungu, kwa mumewe awe muhuni, asilete udarueshi. Mpaka chumbani ana majuba tukavaa maijabu, unasikia anakuangalia kwa umuhimu, nikulete la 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 la. Awe muhuni sana. Asipoleta uhuni mkeo ndani, anafungua mlango uhuni ukautafute nje, na wahuni nje hawahesabiki, atawapata mara moja wale wahuni. Mnanielewa hivyo? Awe na sifa 11 mke wako, mmenielewa? Wallahu a'lam. Darasa inakwisha hapa, tutakutana kesho inshallah. Mwenye swali aulize. Haya imekwisha, imekwisha. Imekwisha, haijesha haya. Ndio imekwisha, nishafunga kitabu. Imekwisha sasa hivi, ataendelea kesho. Kama kuna swali karibu, kama hakuna tusali.
Karibu.
Hii ni two in one, yani awe mcha Mungu kwa Mola wake, awe muhuni kwa mumewe, ndio two in one.
No, no, no.
Ni moja.
One by one.
Na ya mwisho, sababu nisema ziko mbili, hii nitaja moja na ya mwisho.
Nilisema huyu mwanamke awe na sifa mbili, sio? Za mwisho. Nilitaja sita na umezidhibiti. Nimetaja tatu, umedhibiti. Sifa mbili za mwisho nazo nimetaja. Sifa yake ya kwanza kati ya mbili za mwisho, kwa Mungu awe mcha Mungu. Sifa yake ya mwisho kwa mumewe awe muhuni. Na uhuni msinitafsiri vibaya, uhuni mnaujua? Awe ni mwanamke mwenye uwezo. Ukirudi nyumbani umevurugwa, awe anaweza kukutuliza. Mwanamke si ndio chombo cha kumtuliza mmewe? Ukirudi umevurugwa akutulize, na ukishatulia akuvuruge yeye. Kazi ngapi? Mwanamme yule mkeo, ukirudi umevurugwa vurugwa akutulize, ukitulia akuvuruge. Kama hujanielewa tutaona na siku nyingine. Allahumma faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma arzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana akrimna binuri al-ilmi wa zayyina bizinati al-fahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi. Allahumma waddih lana min al-umuri ma ashkala alayna hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma waj'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima waj'al awladana fi buyutina ulama wala tusallit alayna bidhunubina zalima waf'al fina hakadha ila yawmil qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.